Asubuhi nilikuwa nachoma 22, 22 na jioni nilikuwa nachoma 16. Alifanikiwa na wakakata kidole changu. Alinishuhudia kwamba kuna kanisa, nilikuwa naona kivuli chake, sio sura yake. Basi namshukuru Mungu kupitia madhabahu hii ya Kuhani Musa. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Nipo hapa mbele yenu kumwaibisha shetani. Niliugua kwa kipindi cha miaka 8 ugonjwa wa kisukari. Nimekuwa nikichoma insulin kwa miaka yote hiyo na kufuata masharti yote yale ya wagonjwa wa kisukari ambayo kama wapo hapo watakuwa wanaelewa. Basi ilikuwa mwezi wa tisa, wa nane kwanza, nilipata tatizo kidogo kwenye kidole. Daktari wangu akaniambia kwamba hicho kidole kuna sumu ambayo inapanda katika huo mguu, kwa hiyo inabidi tukitoe hicho kidole. Kweli walifanikiwa na wakakata kidole changu
Kupitia tatizo la sukari.
kupitia tatizo la sukari.
Ni kidole kipi walikata?
Upande wa kulia cha mguu
Cha mguu. Kilianza matatizo.
kilianza matatizo, kilikuwa lengelenge.
Aha.
Kwa hiyo wakasema kwamba kimeanza kutafunika kwa ndani, mfupa unatafunika, unasagika.
Unasagika. Eh.
Kwa hiyo wakasema sumu inaanza kupanda katika huo mguu.
Eh.
Kwa hiyo wakasema ukubali mawili, yani hapo tukate hicho kidole ama tuache tuje tukate mguu iwe basi. Lakini namshukuru Mungu, mdogo wangu Lilian tunasali naye hapa lakini hayupo, alinishuhudia kwamba kuna kanisa hapa Sinza. Basi nikaja hapa huo mwezi wa tisa sasa, nikaonana na kuhani akanishauri, nikanunua mafuta, nikaanza kutumia yale mafuta pamoja na maji. Lakini wakati natumia yale mafuta na maji, shetani akaibuka tena akaniletea ukungu katika macho yangu. Nikarudi hospitali kwa daktari, akaniambia kwamba sukari imepanda kwenye macho. Kwa hiyo kitakachofuatia tukwangue au ni upofu kabisa. Nikamwambia tena kuhani, alikuwa ananipaka mafuta hapa madhabahuni, akaniombea akasema hakuna ukungu, hizi ni ila za mwovu shetani ibilisi. Nilikosa amani kabisa, kwa sababu hata kuhani akihubiri hapa mimi nilikuwa naona kivuli chake, sio sura yake.
Kwa hiyo ulikuwa unioni huku mbele kabisa,
Nilikuwa naona kivuli chako baba,
ila mimi sionekani,
sikuoni,
ila kwa sasa unaniona.
nakuona kabisa.
Jamani, jamani, jamani,
Nimepona. Basi nikarudi kule hospitali ambapo niliambiwa natakiwa kufanyiwa hiyo operation, lakini nilikataa ile operation. Daktari akanipima akaniambia kwamba unaona? Nikamwambia naona. Ule ukungu uliokuwa unaona sioni ule ukungu. Umepata wapi hiyo tiba? Nikamwambia ni kwa kuhani Musa ambaye alinipaka mafuta ya uponyaji. Daktari alishangaa sana. Akaniambia pia sasa na sukari inakwendaje? Nikamwambia ilikuwa inakuwa 27 28 kuhani, lakini kutoka 27 mpaka hiyo 28 sasa hivi naongelea habari ya 7 mpaka 6.9
ambayo 7 mpaka 6 ni nomo,
kabisa.
eh?
No, magonjwa ya sukari
Si ndio ya kawaida kabisa kwenye mwili wa mwanadamu kuanzia 28.
Ndio kuhani.
Daktari alikuambia mpaka sasa kuzaa huwezi tena kuzaa,
Aliniambia huwezi kuzaa kwa sababu unajua tatizo la sukari lilivyo. Aliniambia huwezi kuzaa, na pia mimi nilikuwa sisikii hamu ya kuwa na mwanaume katika maisha yangu kabisa.
ulikuwa umeshakata tamaa. Nani anakumbuka kesi ya huyu binti siku aliyokuja hapa tukamnyanyua katikati ya watu? Nilisema, ulisema una miaka mingapi?
30.
Miaka 30. Nikasema mtu wa miaka 30 ni kijana mdogo bado, anahitaji kuzaa. Sasa masukari haya ina maana hawezi kubeba mimba. Hakuna kitu kinaweza kusurvive ndani ya mwili wake, kwa sababu yeye mwenyewe yuko kwenye hatari mpaka ya kufa macho na umri mdogo wa miaka 30.
Lakini yeye Mungu asiyelala wala asiyesinzia amekata sukari hapa alipo. Sukari ni miaka mingapi imekusumbua?
Miaka 8 ya sukari. Nilikuwa nalazwa kila baada ya wiki 2, lakini toka nimeingia kwenye madhabahu hii kuanzia mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 12 sijui Regency.
Kwa hiyo Regency ndio ulikuwa unalazwa.
Ndio hospitali yangu ninapofanyia kliniki hapo.
Kwa hiyo kila baada ya wiki mbili ilikuwa lazima ulazwe pale,
Siwezi kuishi hivyo.
lazima ulazwe.
Lazima.
Tangu umekuja hapa uliwahi kulazwa?
Mwezi wa sijawahi kulazwa wala kuhudhuria hiyo kliniki kwa ajili ya kuchukua dawa zile sindano.
Zile insulin, hizo sindano zile ulikuwa unajichoma mwenyewe?
Mapajani.
Kwa siku ulikuwa unachoma kama ngapi?
Asubuhi nilikuwa nachoma 22 na jioni nilikuwa nachoma 16 kila siku.
Miguuni, miguuni,
Mapajani.
kwa muda wa miaka 8
Miaka 8
unachoma tu.
kila siku.
Sasa ilikuwa imekuwa miguu au nini tena hiyo inachomwa chomwa kila wakati namna hiyo?
Kwanza nilikuwa siwezi kulala kwani bila kuchoma sindano, siwezi kufika asubuhi.
Hawezi kufika asubuhi.
Natetemeka sana.
Jamani,
Lakini sasa hivi nakula nanasi, nakula tikiti, nakula ndizi, nakula wali ambao nilikuwa sili, siruhusiwi kula.
uruhusiwi kula na soda.
Na soda nilikunywa. Kuhani alisema wale wagonjwa wa sukari mnywe soda. Nilienda kwa rafiki yangu nikasikia tu kiu ghafla, nikamwambia naomba unipe soda, akakataa. Nikamwambia nitaenda mwenyewe kununua, akasema sitaki uje usije ukaanza kuzidiwa hapa nikupeleke hospitali. Nikamwambia nakunywa soda. Akaniletea soda nilikunywa na ubwabwa mwingi nilikula, akashangaa. Na nililala, niliamka kuhani bila kwenda hospitali.
Kwa hiyo sasa hivi soda kama kawaida na matunda kama kawaida, ilikuwa iruhusiwi.
Nakunywa, nakula kuhani. Ilikuwa iko kitu huwezi kula. Wagonjwa wa sukari wanaelewa kama kwa hapa. Utakunywaje soda mgonjwa wa sukari? Na wewe una sukari ambayo iko nyingi mwilini mwako.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi mimi, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
Basi namshukuru Mungu kupitia madhabahu hii ya Kuhani Musa kwa jinsi nilivyopokea uponyaji, na sitobanduka katika hii madhabahu. Nitaendelea kumtumikia Mungu na nitaomba pia familia yangu kuhani unisaidie kwa maombi ili waweze kuamini kitu ambacho kimetokea katika maisha yangu mimi na waweze na kukaribia katika madhabahu hii.
Ubarikiwe sana.